Kwa sababu ya kuniwezesha kukanyanga katika haya madhabahu, na kabla sijanena chochote, napenda nitambue neema ya wachungaji wote ambao wameketi mahali hapa. Napenda nitambue pia uwepo wa wainjilisti wote, uwepo wa walimu wote wa neno, uwepo hata wa manabii na mitume ambao huenda ikawa pia wako mahali hapa, na viongozi wote wa idara zote. Ninatambua uwepo wenu asubuhi ya leo. Kama vile nimesimama katika haya madhabahu, ninawatambua na ninatambua uwepo wenu. Bwana asifiwe. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutukutanisha tena na huyu baba yangu na huyu mama. Ile miaka ya kitambo nilipopanda kanisa huko Mwemuto 2003, ile ndio ilikuwa ya kwanza yenye nilipanda na nikachunga. Zingine nilikuwa ninapanda na ninapeana, lakini hii ndio ilikuwa ya kwanza yenye nilipanda na nikakuwa mchungaji wa hiyo kanisa. Otherwise from 93 nilikuwa katika hali ya kupanda makanisa, na hata kabla hatujasikia neno, nimeona hapa kuna madada wetu wengi. Mtaniimbia wimbo moja ilikuwa inaimbwa, Paulo andike ile kanitha. Mnaijua hiyo wimbo? Hiyo wimbo tulikuwa tunaigonga sana pale Mugoiri 93 wakati nilikuwa nimeenda hapo kupanda kanisa moja ya Redeemed. Kwa hivyo hiyo wimbo mtaniimbia, mnikumbushe vile nilikuwa nasikianga hiyo miaka tukipanda hapo. Ukienda hapo Mugoiri hapo kwa Paul, kabla hapo Mugoiri Girls, hizo ilikuwa maeneo yangu sana katika hiyo miaka, na ninashukuru Mungu. Kwa hivyo katika hiyo miaka 03 wakati nilienda Kabete na nikapanda kanisa, huyu baba ndio walikuwa mbele yetu wakitufunza mambo ya uongozi na jinsi ya kuongoza kanisa, kwa vile nilikuwa mchanga. Hata hivyo niliokoka nikiwa na miaka 11, 1985 ndio niliongozwa katika ombi la toba na nikapokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nina ushuhuda ya kwamba mtoto anaweza akaokoka na akadumu katika wokovu, kwa vile nilikuwa around 10, 11, 10 years, 1985 nilikuwa class 6 hapo, na nikaongozwa katika ombi la toba ni Askofu Kulola. Baba Bishop anajua, alikuwa anakuja kila mwaka Redeemed na anakuwa na mikutano, na pale tukaanza revival choir. Wengine huenda mjue, lakini baba anajua ile kwaya. Tulianza immediate 1995 tulipoombewa maombi ya toba. Hiyo wiki iliyofuata tukaingia Believers Class na tukashikana pamoja na tukaanza ile kwaya ambayo iliweza kuvuma sana. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa ule umbali nimetoka. Ninaposema hivyo sisemi kwa kujivuna, lakini nataka kuencourage wale vijana wako hapa, kwa sababu mimi nilisoma hii Nairobi Ngara Girls, na nililelewa hii Nairobi pale Mathare pale Huruma. Kwa hivyo hakuna ujanja ya Nairobi ya kijiji ambayo sijui, na by then Ngara ilikuwa day school. Kwa hivyo hauna kisababu ya kuniambia umeshindwa kusimama katika wokovu, kwa vile ikiwa I made it katika hiyo utoto tukiwa pale Mathare na nikagrow pale Huruma na Mungu akanitumisha, na sasa mimi ni mama, mimi sio msichana, mimi ni mama. Nina watoto wawili, wa kwanza ana miaka 26 na wa pili 24. Kwa hivyo nina watoto wawili, Timothy Mumo na Grace Dibora ndio watoto wangu. Sikuweza kufika na wao hapa, pia wao wako katika shughuli na katika ibada, na ninashukuru Mungu. Wache niseme hivi kabla niseme neno, na pia mwenye atatuongoza hiyo wimbo akijiandaa, ule atatuongoza kwa dakika 2 tuimbe kidogo. Wacha niseme hivi, Baba Askofu, napenda kushukuru kwa sababu ya kuniamini na madhabahu. Ni miaka nyingi hatujaonana ile ya uso kwa uso, over 10 hatujaonana ile ya uso kwa uso. Nashukuru Mungu, ni heshima kubwa, kwa vile huwa ninasema madhabahu sio mandazi ama kikombe ya chai ambayo utakaribisha mtu yoyote mpita njia. Ni heshima kubwa wakati mtumishi wa Mungu anapokuaminia madhabahu yake kusimama hata kutoa ushuhuda peke yake, sio jambo ya kuchukuliwa hivi hivi. Ninashukuru Mungu Na ninawaheshimu pamoja na mama. Asante kwa sababu ya kunipa hii neema. Mna wengi ambao mungeruhusu katika haya madhabahu, lakini mkachagua na mkaamua ya kwamba katika siku ya leo nitaweza kusimama katika haya madhabahu, na pia mbingu ikakubali nisimame katika haya madhabahu. Kwa hivyo ninashukuru na ninawaheshimu. Gonga hiyo wimbo Kikuyu style kabisa. Wacha hii yenu ya kujivuruta, ile ya Kikuyu kabisa.
Amen.
Waobandekeire itarani.
Bwana asifiwe. Praise God. Tusimame tumsifu Bwana.
Musimame.
Amen. Igwe nĩ
Kwa hivyo fungua Biblia yako, na tunapofungua Biblia, naomba wale ambao mumeketi mbali muweze kukuja karibu, kwa sababu Yesu aliongea kwa mifano, akasema karamu ilipoandaliwa na mwenye karamu alipokuja akapata watu hawako, aliamurisha watenda kazi waende katika njia kuu walete watu katika karamu. Hii inamaanisha kwamba Mungu wetu hapendi viti kavu katika uwepo wake. Kwa hivyo kila wakati tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, tusiwe tunawacha nafasi katikati. Mwenye harusi alipokuja akapata viti hakuna watu, aliamurisha watu waende wakaletwe. Kwa hivyo Mungu afurahii wakati kuna viti ambavyo vimewachwa. Unapokuwa katika nyumba ya Mungu ni vizuri kuhakikisha tumekaa sawasawa na tumeoccupy viti, hakuna nafasi ambayo imebaki mbele yako, not unless iwe imehifadhiwa. Inafaa kuwa kila kiti mtu amekalia, kusiwe kurukaruka katika uwepo wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Tuko katika uwepo wa Mungu, kwa hivyo lazima tukae katika utaratibu. Hakikisha mbele yako hakuna vacant seat, tukae katika utaratibu na itakuwa vizuri katika nyumba ya Mungu. Na tunapofanya hivyo, fungua Biblia yako katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 14. Ukifika pale sema amen, kama ishara ya kuonyesha kwamba umefika hapo. Samueli wa kwanza 14, naenda kusoma mlango wote. Andika ni mlango wote, lakini hapa nitasema nikivuka kutoka karasi moja hadi nyingine, lakini wewe ujue ya kwamba ujumbe wetu unapatikana katika 1 Samuel chapter 14 mlango wote. Nitakapokuwa ninavuka kwenda katika verse nyingine nitakuwa ninakueleza. Naamini kila mmoja amefika hapo. Samueli wa kwanza mlango wa 14, tusome ile karasi ya kwanza. Samahani, Biblia yangu ni ya Kizungu, mutaniruhusu nisome. Now it